ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Ikhwani fillah, katika darsa iliyotangulia niliuliza swali au niliwauliza swali na nikawaomba mufanye research munipe jawabu. Nani amefanya research na nani ana jawabu? Uko na jawabu? Swali lilikuwa nini? Swali gani? Majina ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tayeb. Majina ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Muhammad, Ahmad, Mustafa, Al-Hashir. Nyingine kuna zimekuja katika hadithi niliyopatia siri. Ahmad na Muhammad umetaja. Mustafa haikuja katika hadithi hiyo, lakini nimekubali. Al-Hashir ametaja. Al-Aqib wal-Mahi. Kwa hivyo zimekuja hizi hadithi: Ahmad, Muhammad, Al-Hashir, Al-Aqib, Al-Mahi. Tayib, Ahmad mwajua, Muhammad mwajua, Al-Hashir maana yake mwajua? Naam, ni mtume ambaye atakayekuwa ni mwenye kutetea watu siku watu watakapokusanyika siku ya Kiyama, sio? Tayib, kisha ulitaja Al-Hashir, Al-Aqib. Al-Aqib maana yake naam, alladhi laysa ba'dahu nabii, hakuna baada yake mtume. Al-Aqib ni mwisho, mwisho. Mwenyezi Mungu asema katika Qur'an, wal-aqibatu littaqwa, mwisho ni kwa wale wacha Mungu. Al-Aqib is wa mwisho, hakuna mtume baadaye. Kisha kuna mmoja ametaja Al-Mahi. Nini maana Al-Mahi? Alladhi yamhu al-kufr. Kwa hivyo nitawasomea hadith, mmetaja sasa, mmegawanya gawanya, lakini naombea khairi, Mwenyezi Mungu awapatie ilman nafi'an na amalan salih. Tayib, imekuja katika hadith fi Sahih al-Bukhari na Sahih Muslim, asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, li khamsatu asma, nina majina matano. Ana Muhammad wa ana Ahmad wa ana al-Mahi alladhi yamhu Allahu bihi al-kufr wa ana al-Hashir alladhi yuhsharu an-nasu ala qadamay wa ana al-Aqib wal-Aqib alladhi laysa ba'dahu nabiy waqad sammahu Allahu raufan rahima. Na katika majina ambayo laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Allah amemsifu mtume wetu kuwa rauf arrahim. Kwa hivyo majina haya li khamsatu asma, nina majina matano. Ana Muhammad wa ana Ahmad, hizi mwajua. Wa ana al-Hashir alladhi yuhsharu an-nasu ala qadamaihi, na mimi naijulikana kama Hashir. Kwa nini? Kwa sababu watu watakapofufuliwa watakuja mbele yangu, kusimama mbele yangu, kuniomba nizungumze kwa niaba yao mbele ya Allah, hisabu ianze. Wa ana al-mahi alladhi yamhu Allahu bihi al-kufr, na mimi ni mahi. Mahi ni kwa lugha ya Kiarabu raba, kuna pencil na raba. Raba kwa lugha ya Kiarabu inaitwaje? Mimhat. Naona unaileta kama umesahau. Mimha. Sasa mimha ni raba. So raba kazi yake ni yahmi, ya kufuta, sio? Sasa Ar-Rasul ameitwa jina Al-Mahi kwa sababu kupitia kwake ukafiri unafutwa. Uthman ibn Affan alikuwa si Muislamu, sio? Ukafiri ukafutwa kupitia nani? Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo yeye akawa sababu ya watu kufanya nini? Kufuta ukafiri na ushirikina katika nafsi zao. Tayib, kadhalika al-Aqib. Al-Aqib ni wa mwisho.
Ar-Rasul akafasiri akasema alladhi laysa ba'dahu nabii, alladhi laysa ba'dahu an-nabii. Ni vizuri tumjue mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa majina hizi tano. Alafu kuna zingine ambazo zimesifiwa kama min al-istifa inakuja Mustafa, sawa. Kuna baadhi ya majina si majina yake, lakini watu wanafikiria ni majina yake. Mathalan Yasin, Taha, watu wanafikiri ni majina ya Mtume Muhammad, lakini si majina yake, si majina yake. Hizi hurufu Yasin, Taha, Alif Lam Mim, Ha Mim, Alif Lam Ra, Alif Lam Mim Ra, Sad, Qaf, hizi hurufu zilizokuja katika Qur'ani ni muujiza, hakuna anayejua maana yake isipokuwa Allah jalla jalaluhu. Kwa hivyo Taha na Yasin ni mfano wa Hamim, ni mfano wa Alif Lam Mim, ni mfano wa Alif Lam Mim Sad, ni mfano wa Alif Lam Mim Ra, ni mfano wa Alif Lam Ra, ni mfano wa Sad, ni mfano wa Qaf. Si mwanzo za sura zinaanza hivi, kwa hivyo ni mfano wake. Tayeb, tuingie katika darsa yetu moja kwa moja. Katika darsa iliyotangulia tulianza kuangazia maisha ya Amir al-Mu'minin Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu wa ardah. Tukaeleza namna alivyokuwa kabla kusilimu kwake na uzuri aliokuwa nao, na mpaka watu kutaka kukuthibitishia kwamba mtu yakupenda, ya kuambia uhibbuka warrahman hubbu Quraish li Uthman, uhibbuka warrahman hubbu Quraish li Uthman. Wallahi naapa kwa Arrahman nakupenda kama vile Quraish wanavyompenda Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Tukaangazia katika darsa iliyotangulia jina lake, nasaba yake, amezaliwa wapi. Tukaangazia mamake na zaidi tukaangazia mamake, sio baba yake, ambaye tulisema ni twin sister wa babake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo alikuwa akijulikana kama Mtume sallallahu alaihi wasallam, babake ni Abdullah ibn Abdul Muttalib na twin sister wa babake Mtume sallallahu alaihi wasallam Al-Bayda binti Abdul Muttalib, au akijulikana kama Ummul Hakam. Na Ummul Hakam ndiye alimzaa mamake Uthman ibn Affan, Arwa binti Qurais. Tayib, nataka nichukue muda kidogo nigusie nukta tatu muhimu ambaye sikuweza kugusia jana ili kwa sababu ya haraka. Sijamwangazia babake Uthman ibn Affan. Tulisema tu aliaga dunia katika siku za jahilia. Baada ya utafiti nilijaribu kuangalia kama aliaga kifo cha kawaida, lakini kuna baadhi ya riwaya yenye kuthibitisha kwamba babake Uthman ibn Affan aliuawa. Na Bani Umayya ni kabila au ni familia inayojulikana kwa biashara. Wakafanyaje? Walienda safari kwenda kufanya biashara, na tulisema Uthman ibn Affan alipata exposure, alikuwa akienda Sham na alikuwa akienda Habasha kwenda kufanya biashara. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam kabla hajatumilizwa kwa mtume, Uthman radhiallahu anhu tayari alikuwa akifanya biashara, alirithi kutoka babake mali nyingi na alirithi pia hizi njia kufanya biashara. Uthman ibn Affan, baadhi ya riwaya yaonesha kwamba Affan ambaye ni babake Uthman hakuaga dunia ikiwa Uthman ni mdogo. Sisi tulikuwa tunaona Uthman ni yatima, sio? Lakini baadhi ya riwaya yatuonesha kwamba la, hakuwa yatima, alikuwa mtu mzima, alikuwa shabalighi. Na Affan aliuawa pamoja na Auf. Sasa watu wanne walienda safari, Uthman ibn Affan na babake Affan, sawa, na Abdurrahman ibn Auf na babake Auf, watu wanne, wazee wawili na vijana wao wawili. Baadaye wakiwa njiani wakavamiwa na wezi, wakawa ni wenye kujitetea, baba zao wakauawa na Uthman akatekwa. Lakini baadaye Abdurrahman ibn Auf Babake Auf ameuawa, babake Uthman ibn Affan, Affan ameuawa na Uthman ametekwa. Wakaanza kujitetea na kuwapigana na wakawashinda nguvu, wakawashinda nguvu. Sasa hii ni baadhi ya riwaya yenye kuonesha kwamba Affan aliuawa wala hakufa kifo cha kawaida. Kadhalika babake Abdurrahman ibn Auf ambaye ni Auf hakufa kifo cha kawaida, alifanya nini? Aliuawa, na wote waliuawa wakati mmoja, sehemu moja. Kulingana na utafiti, hizi ndo information tumepata kuhusiana na babake Uthman ibn Affan. Lakini kitu kimoja tunajua, Affan aliaga dunia kabla mtume hajachaguliwa kuwa mtume. That is confirmed. Lakini alikufa vipi, jinsi gani, namna gani, kuna riwaya tofauti tofauti. Sasa huyu tumweke kando Affan, tuje kwa mamake Uthman ibn Affan, Arwa binti Quraiz. Alipokufa Affan, akaja ammi yake Uthman ibn Affan ajulikana kama Uqba ibn Abi Mu'ayt. Uqba ibn Abi Mu'ayt akamuoa mamake Uthman ibn Affan, na hapo akapata watoto pamoja na mamake Uthman ibn Affan. Na Uthman ibn Affan akawa na wandugu wanne, watatu wa kiume na mmoja wa kike, same mother different father, baba moja, sorry, mama moja baba tofauti. Hasa mamake akaolewa na huyo Uqba ibn Abi Mu'ayt, na baadaye Uqba ibn Abi Mu'ayt akawa yuwafanya uadui kwa Waislamu, na alikuwa akiwaua, akiwaudhi Waislamu, bali alikuwa akimudhi Mtume Muhammad moja kwa moja. Na nishawahi kumwangazia sana Uqba ibn Abi Mu'ayt, na nimemwangazia namna alivyokuwa rafiki yake Abu Jahal na namna Abu Jahal alivyominfluence vibaya, alivyomwathiri vibaya mpaka akawa mtu mwovu. Uqba ibn Abi Mu'ayt akawa na ushujaa, hakuna mtu alikuwa mgusa Mtume Muhammad, lakini yeye akajifanya jabari ya mkose heshima. Nitataja mambo mawili mabaya miongoni mwa yale aliyomfanyia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la kwanza, alimtemea mate Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa uso wake. Alimtemea mate Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa uso wake sallallahu alaihi wasallam. Katika maovu aliyomfanyia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Uqba ibn Abi Mu'ayt siku moja alimwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yasujudu mbele ya Al-Kaaba. Ambe vipi huyu afanya ibada zake mbele yetu? Akaenda akamtaimu siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam ikiwa amesujudu, akawa yuko na mzigo. Mzigo wenyewe ni nini? Ilikuwa ni mavi, astaghfirullah. Na mwajua zamani kule walikuwa wakiwa na ngamia, sio? Sasa ngamia akichinjwa, matumbo yakitolewa, uchafu ukatolewa, uchafu yote ulipokusanyika, Ar-Rasul ikiwa amesujudu, yosikia pwa, amemwagiwa uchafu. Huyu si mwingine ni nani? Ni stepfather wa Uthman ibn Affan, Uqbata ibn Abi Mu'ayt. Na mwisho wake ukawa mwisho mbaya, akauawa katika vita vya Badr. Aliuawa katika vita vya Badr. Sawa, mwisho wake mbaya. Sasa alipokufa his stepfather na ashafanya hijra Uthman ibn Affan, Uthman akamwambia mamake, njoo kaa na mimi Madina. Akayomtumia zawadi, yomvuta, yomfanya wema. Mamake akaja, alhamdulillah. Baadaye mamake akawa Muislamu, Arwa binti Qurais, na Allah alimpatia umri mamake Uthman ibn Affan. Uthman was the firstborn. Allah akampatia umri mpaka akaona mtoto wake amekuwa Amiri al-Mu'minin na amepata khilafa. Mwanawe alipokuwa khalifa, basi mamake ndo akafa. Alikufa akiwa Muislamu, akazikwa sehemu masahaba alipozikwa. Yeye ndo aliyemswalia mamake, akabeba jeneza ya mamake na akamzika mamake. So alhamdulillah, Uthman ibn Affan mamake alipata umri, mamake alisilimu, mamake aliona mtoto wake amepata cheo, mamake aliona kwamba mtoto wake amekuwa khalifa Amirul Mu'minin, na akaswaliwa na mtoto wake, na mwanawe huyo mtoto wake ndo akamzika akamtia kaburini. Na hii ndo matarajio ya kila mzazi. Matarajio ya kila mzazi mambo mawili: atarajia mtoto wake afike mahali afurahi, alhamdulillah. Na katika khairi kubwa, naona kuna vijana hapa, khairi kubwa waweza kumfanyia babako au mamako ni pindi babako akikuangalia na mamako yasikia raha, sema alhamdulillah, huyu mtoto nimefanya bidii na amefika mahali, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu atujalie tufike daraja hiyo. Kando na hayo, katika matarajio ya kila mzazi ni kwamba azikwe, atamani mtoto wake ndo amweke kaburini, sivyo? Na ndio maana huo ni mtihani kwa mzazi anapomzika mtoto wake, ni uchungu sana. Kwa nini? Kwa sababu kila mzazi yatarajia the opposite, mtoto wake ndo atamzika. Ndio maana siku mtoto anapozikwa na babake na mamake au wazazi wake ndo wanamzika, Allah humpatia thawabu nyingi huyo mzazi. Akisema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amrisha malaika, hebu mjengeni katika nyumba janna na muite Baitul Hamd, iteni nyumba ya hamd, kwa sababu ni msiba mzito. Kwa hivyo huyu ndio mamake Uthman ibn Affan na babake na stepfather yake. Kwa nini Uthman ibn Affan kusilimu kwake imeleta tabu? Kwa sababu yeye aliposilimu alikuwa yuwapendwa na Quraish, wakaona ya kwamba huyu atakuwa sababu ya watu wengi kuwa Waislamu. Kadhalika katika mambo ambayo yalikuwa yakiogopesha Quraish ni kuona ya kwamba ile mali yake nyingi ataitumia kuipromote Uislamu, na naam, ikawa hivyo. Kwa nini? Kwa sababu wajua Uthman ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu amemfungulia, ana mkono wazi. Sasa Uthman, katika darsa ya jana tulikwamia, alimoa Ruqayya binti Rasulillah, na tulisema wasichana wawili wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa walipelekwa poso, kulikuwa na engagement. Sasa kabla kuingia harusi, harusi ikavunjwa. Walikuwa Ruqayya binti Rasulillah na Ummi Kulthum binti Rasulillah walikuwa waolewe na Utba ibn Abi Lahab na Utaiba ibn Abi Lahab. Iliposhuka tabbat yada Abi Lahab wa tab, Utba ibn Abi Lahab na Utaiba ibn Abi Lahab wakaamrishwa na baba Abu Lahab, hakuna kuwaoa hao wasichana, vunjeni hiyo ndoa. Sasa Rasul aambiwa kwamba wasichana wako hatuwataki tena. Uthman ibn Affan akaja akamoa Ruqayya, na jana tukaeleza vile walivyokuwa wakiishi Ruqayya na Uthman mpaka wakaenda hijra Habasha, wakarudi walipoambiwa kwamba Makka mambo yamekuwa mazuri. Wakifika pale wanaona kwamba mambo ni mazito, in fact mambo yamezidi kuwa mbaya. Sasa Ruqayya binti Rasulillah na Uthman ibn Affan, mume na mke, wakashauriana, je, turudi Habasha ama tubakie hapa Makka? Tulikwamia hapo jana, sio? Waliposhauriana uamuzi ukawa tubakie Makka, na mateso yaliyomo na dhiki imezidi na tabu imezidi, tuendelee kubakia Makka. Basi wakabakia Makka. Haikuchukua muda, watu wakaambiwa wafanye hijra waende Madina. Sasa walipoenda Madina, wakaenda hawana mbele wala hawana nyuma, hawana mbele wala hawana nyuma. Hali hiyo ya uzito, imagine wewe hapa Nairobi, hapa Kenya, nchi yako, una nyumba yako, una familia yako, una jamaa zako, una sehemu ya kupata riziki yako, ubebwe uende ukarushwe mathalan South Africa. Kule humjui mtu, hujui uanze wapi maisha, wewe na mke wako na mtoto wako mdogo ambaye ni Abdullah ibn Uthman, ambaye baadaye akiwa mdogo Abdullah ibn Uthman atakuwa ni mwenye kufa akiwa mchanga.
Akifika pale Ar-Rasul pia amefika Madina. Ar-Rasul alipokewa na masahaba ambao wanaojulikana kama Ansar, kwa sababu walimnusuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba, wakawachukua wakawapokea. Walipowapokea wakawakaribisha katika mji wa Madina. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akha baina al-muhajirin wal ansar. Sasa kuna muhajirin waliofanya hijra, walioacha kila kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wakaja wapi? Madina. Na kuna ansar ambao wao waliwapokea. Kule undugu waliokuwa nao Mwenyezi Mungu aliwasifu katika Qur'an. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema kuhusiana na muhajirin, alladhina tabawwa'u ad-dara wal imana, afwan, alfuqara lilfuqara almuhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana wa yansuruna Allaha wa rasulahu ulaika humus sadiqun. Muhajirin Allah yuwasifu wale ambao waliacha majumba yao, waliacha maisha yao, walitoka mji wao, walitoka nchi yao, wakatoka wakaja mpaka mji wa Madina. Hao walikuwa ni wakweli katika imani because they were ready to give up everything for the sake of Allah. Kisha Allah pia yuwasifu wale ambao waliowapokea, lilfuqara almuhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana wa yansuruna Allaha wa rasulahu ulaika humus sadiqun. Waliopokea wakawakaribisha al-ansar, walladhina tabawwa'u ad-dar wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Hao ambao walikuwa na tabu, walikuwa na shida, waliwapokea waliokuwa na tabu na shida, waliwakaribisha katika nchi yao. Hawakusema hawa ni mzigo, hawakusema kwamba hawa wamekuja kuleta tabu, hawakusema kwamba hawa wamekuja kutake over nchi yetu. La, hawa wamekimbia kwa ajili ya Allah, tutawapokea. Kisha juu yake hawakuona mizigo, na juu yake wakawapenda. Yuhibbun, wanawapenda man hajara ilayhim, wale waliokuja kwao. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, na wakiwapatia lolote ama kuwapatia chochote na kuwasaidia, hawasemi kwamba yani pesa zetu, mali yetu, ardhi yetu tunapatia hawa. They never say that. Waliwapenda na kuwahudumia na kuwagawanyia mali yao, bali ilifika daraja Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam amchagua mmoja katika Ansar na mmoja katika Muhajirin, yawafanyisha wawe marafiki, wafanyisha wawe mandugu. Sasa huyu muhajir amekuja bila kitu, na huyu Ansar nchi yake, ardhi yake, he's established. Yambia, angalia, unkuja hamna tabu, mali yangu hii hapa nusu, wake zangu wawili njoo, angalia yule ambaye utakayempenda nitampa talaka umchukue. Al-Ansar. Sasa wewe jiulize, katika dini hii, wewe ni mtu ajitolea mhanga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ama ni mtu wasaidia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu? Because it's one of the two. Imma una tabia ya muhajir ama una tabia ya ansar. Muhajir gives up for the sake of Allah. Al-Ansar, he gives for the sake of Allah. Na hivyo ndo dini ikasimama. Lakini wewe hutaki kuacha kwa ajili ya Allah na hutaki kutoa kwa ajili ya Allah, basi uko wapi? Basi walipopokewa Madina wakawa ni wenye kuwasaidia. Ar-Rasul akawa yuwachagua mtu kutoka Ansar na mtu kutoka Muhajirin, yuwafanya mandugu, wewe na wewe mandugu, saidianeni. Sasa Uthman ibn Affan akija, hana mbele hana nyuma, akachaguliwa sahabi ajulikana kama Abu Talha al-Ansari. Abu Talha al-Ansari radhiyallahu anhu arda ni mwenyeji wa Madina, na yeye ni katika Ansar na mfanyabiashara.
Wakawa wako pamoja na Uthman. Lakini Uthman naye alikuwa ni mfanyabiashara mzuri, na alipopata kidogo akaambia basi hii tosha, mimi najua nitafanya nini. Mwenyezi Mungu akakuza biashara yake mpaka haikuchukua muda, yeye pamoja na Abdurrahman ibn Auf, wafanyabiashara wawili, Mwenyezi Mungu akawafungulia mali wakapata khairi nyingi, na ulikuja juzi juzi tu, bali ikawa hakuna wafanyabiashara wakubwa wa Madina wazuri kama hao watu wawili waliotoka Makka. Na Uthmani biashara yake ikanoga, na yeye hakuwa na shortcut, alikuwa straightforward na alikuwa ni mwaminifu, bali watu walikuwa wakipenda kufanya biashara naye. Na kwa sababu ya uaminifu na connections aliyokuwa nazo zamani, alipokuwa akienda Sham, wale watu walikuwa tayari kumpromote na waendelee kufanya biashara naye. Hasa mpaka mali yake ikawa nyingi. Akaulizwa Uthman ibn Affan, wewe utajiri hivi umekuja juzi, mambo imekuwa vipi? Mbona biashara yako imekuwa ikanoga? Akatoa siri tano. Akasema, mimi hufanya biashara niko na 5 principles, niko na mwongozo tano ya kufanya biashara katika maisha yangu. Asema, kuntu ualij wa unammi wala azdari ribhan wala ashtari shaykhan wa aj'alu ar-ra'sa ra'sayn. 5 principles kutoka Uthman ibn Affan. Asema, kuntu ualij wa unammi wala azdari ribhan wala ashtari shaykhan wa aj'al ar-ra'sa ra'sayn. Yamaanisha nini? Kuntu ualij, asema biashara iko na challenge. Kwa sababu biashara iko na shida ama mitihani, siachi, nilikuwa natatua hiyo shida. Mimi si kwa mtu nikifanya biashara nawakilisha mtu, nampa, naanza biashara na nafatiliza mwenyewe. Hata nikiwa na mfanyikazi nafatiliza kwa juu, kwa sababu hakuna mtu ajua kuchunga mali yake kama yeye mwenyewe. Na hizo shida zinazotokana na biashara nazitatua mimi mwenyewe. Kuntu ualij, I don't give up. Kitu kuna challenge katika biashara, najaribu kutatua hiyo challenge na nafuatiliza mwenyewe, silali nikaacha wafanyikazi wafanye kazi. Sawa. Kuna msemo wa Arabu wasema, msemo mzuri sana, ma haka jildak mithla dhifrak, ma haka jildak mithla dhifrak. Asema hakuna kitachoweza kukuna ngozi yako sehemu inakuwasha kama kucha yako. Sijui kama mmefahamu. If you are sensing some itchiness somewhere, the best person to scratch is yourself. Wewe mwenyewe ndo utafeel real. Lakini ukiambia mtu hebu nikunie hapa, utaona hajakuna vizuri. Jambo la pili akasema wa unammi, asema nikipata faida, mimi sikuwa ni mtu wa kufanya israfu, ile faida nairudisha kwa biashara, capital inazidi kuwa. Waqala wa unammi, naikuza biashara, faida ikipatikana nafanya nini? Nairudisha biashara, ifanya nini? Iendelee kuwa. Jambo la tatu asema wala azdari ribhan, wala azdari ribhan. Na nafikiri hii ndio siri ya Wasomali katika biashara yao. Nafikiria wala azdari ribhan, bimaana mimi sidharau faida kuliko bidhaa kukaa katika store muda mrefu, nitachukua hata kama ni faida kidogo iende nirudishe, kuliko mali kukaa sana. Wengine wasema baadhi ya bidhaa ndugu zetu wa Kisomali biashara yao wasema is cheap. Siri ni kwamba wanaweka faida ndogo ili ziende, so wao hawaangalii profit, wanaangalia quantity. Sijui kama tuelewana. Wala azdari ribhan, sidharau faida, madamu capital itanirudia na faida pia, hata kama ni kidogo nitaisukuma iende, kuliko wewe wauza simu.
Simu wauza 100,000 iko pale, faida yako ni 30,000, kuliko ikae mwaka mzima kwa store, akuja mtu akwambia bwana niuzie 70, hachukua nipe hiyo, enda, madamu umerudisha capital na faida. Hiyo ndo siri, asema wala azdari ribhan, sidharau faida yoyote. Ya ngapi hiyo? Hii naona mnaisikiza vizuri. Wala azdari ribhan. La nne akasema wala ashtari shaykhan, wala ashtari shaykhan, wala ashtari shaykhan, bimaana siingii katika biashara wakati msimu wake umeisha. Mathalan msimu wa mvua imeisha, kwa nini ninunue mwavuli? Sijui kama tuelewana. Ikifika wakati wake ndo nanunua, kama yahitajika. Kama haihitajiki, I don't deal with it. Tuseme mtu yauza umbrellas, umepata cheap, utakununua stock, lakini si msimu wa mvua, itabakia miezi 9, miezi hiyo pesa miezi 9 ungenunua kitu nyingine, iende irudi, iende irudi, utakuwa umepata faida nyingi. Sijui kama tumeelewana. Na nyingine maana wala ashtari shaykhan, si kitu ambaye mathalan biashara imeingia hasara, si wakati wake, si sehemu yake, kwa nini ninunue? Wacha ni invest hiyo pesa kwingine mahali ambapo yaenda. Mathalan CBD katika town kuna ardhi hundreds of millions, ardhi ni hiyo moja. Kwa nini ununue hapo? Nunua katika nje ya miji, na baadaye baada ya miaka 6 7 bei itapanda, utapata nini? Utapata faida. Jana kuna center mayatima walikuja hapa Jamia, wako na ardhi kubwa katika mji wa Karen, katika sehemu ya Karen. Hiyo ardhi sasa ni pesa nyingi sana. Niliuliza mulinunua kwa pesa ngapi? Asema that time tulinunua only for 1.2 million. 1.2 inaweza kuwa ni eka, na sasa hii eka moja Karen yauzwa ngapi? Ngapi? Pesa nyingi, 20 30 million, you never know. Sasa ndipo wasema ukinunua ama ukiingia katika biashara, usiingie katika biashara ambayo watu wanafunga chapter. Anza kitu ambayo yafanya nini? Inaanza kuwa. Wala ashtari shaykhan. Jambo la mwisho akasema waj'alu ra's ra'sain. Asema nilikuwa nikiwa chonjo, nikiwa nauza bidhaa, sinunui bidhaa moja. I don't put my eggs in one basket. Nilikuwa nikitofautanisha, naingia huku naingia huku naingia huku. Na hivi ndo watu wengi walio survive wakati wa COVID ni kwa sababu walidiversify biashara, sivyo? Kwa yule ambaye alikuwa na biashara ya kuuza tikiti ya ndege wakati wa COVID, hana biashara nyingine, alisurvive vipi? Ataingia madeni, na siku biashara ikiingia atalipa madeni, na mpaka sasa bado yalipa madeni, kwa sababu wakati huo hakuna mtu apanda ndege, sio? Hakadha. Sasa alikuwa sema waj'al ra's ra'sain, si, yani nilikuwa nikigawanya, naeka huku na naeka huku, hiki ikiwa hii imeshuka, ile faida huku nitatia huku, hii iendelee kuwa juu na hii niendelee nayo. Sasa narudia jumla ya Uthman alipoulizwa, suila Uthman an sirri ghinahi, kuhusiana na siri ya biashara yake, asema kuntu ualij wa unammi wala azdari ribhan wala ashtari shaykhan waj'al ra'sa ra'sayn. Kwa wale wanaofanya biashara nafikiri hii itawafaa. Mimi siko katika biashara na imani, na baada hizi tano lazima kuna sababu nyingine: dua, sadaqa, birrul walidain, kufanya wema wazazi, silatul rahim, qiyamul layl, hifadh ala salah. Ziko sababu zingine ambazo wengine masahaba walikuwa wakifanya, lakini yeye hizi siri mambo matano yalikuwa ni ya zaidi. Alikuwa mwaminifu, alikuwa akipendwa, hakuwa na tamaa nyingi ya faida kuliko kitu kukaa kwa store for how long. Sema wacha iende, tapata capital na faida kidogo. Tayib, Mwenyezi Mungu akajalia akapata mali katika mji wa Madina. Sasa masahaba walipokaa Madina, Walianza kupata shida, hasatan wenyeji wa Makka, na shida yao ilitokana na mambo mawili. Jambo la kwanza kulingana na weather ya Madina. Jambo la pili imetokana na maji wanayokunywa. Ama anga, Madina was a swampy area, ilikuwa ni sehemu ambapo maji yanakaa na kulikuwa na mbu, kusemekana labda wakati huo ilikuwa ni malaria. Sasa masahaba walikuwa wagonjwa, Abu Bakar alikuwa mgonjwa, Bilal alikuwa mgonjwa, wakateseka katika mji wa Madina na hali ya anga. Na Madina ukienda joto ni joto na baridi ni baridi. Sasa hii extreme heat and extreme cold hawajazoea watu wa Makka. Hali hii ikawapatia tabu, wakawa ni wagonjwa mpaka wakasema, ya Rasulullah, tumekuja hapa, tutaishi vipi? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, na homa watu wakuwa ni wenye kupata homa na maradhi. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akanyanyua mkono akaomba, akasema, ya Allah, ya Allah, Allahumma, e Mola wangu, tuhafifishie, tumekuja mji huu kwa ajili yako, tumekimbia kwa dini yetu. Si ati kwamba hatupendi Maka, na walikuwa wakitamani Maka sana, kiasi cha kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yafanya hijra kutoka Maka, machozi yanamtoka, ambia wallahi, ewe Maka, ninavyokupenda Mungu peke yake yajua, na lau watu wako hawangenitoa mimi singetoka. Allah akamshukishia aya Mtume Muhammad kumtuliza, usijali, iko siku nitakurudisha. Innal ladhi farada alayka alqur'ana laraduka ila ma'ad. Allah mwambie mtume wake, yule ambaye aliyekutoa usijali, lakini nakuahidi mtume wangu nitakurudisha Maka. Even Mtume Muhammad alikuwa akitamani Maka sallallahu alaihi wasallam, na Abu Bakar na Umar. Na aya hii ilikuwa ni kumtuliza mtume. Allah is telling, I promise you I will take you back. I will take you back. Kuna baadhi ya watu wakija haji mara ya kwanza maumra, sijui kama mshaiona kwa wale walioenda, kuna kundi za Indonesia na Philippines, wakitoka kama ni tawafu ya mwisho wanaenda airport. Sasa ikiwa Kaaba iko hapa mbele, si watoke ende msikitini, wanatembea nyuma nyuma, kisha wanasoma hii aya, innal ladhi farada alayka alqur'ana laraduka ila ma'ad. Lakini hii ni bid'ah, hii ni bid'ah, lakini ni hamu tu ya kutaka kurudi, sio? Mwenyezi Mungu atujalie tupate kwenda tena na tena. Kwa hivyo hivyo ndio ilivyokuwa hali. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akaomba akasema, ya Rabbi, tujalie tupende mji huu, tuipende. Na naam, masahaba wakapenda Madina na mtume akapenda Madina. Na hii maradhi iliyokuwa hapa itoe ipeleke Juhfa, sehemu inaitwa Juhfa, na ile maradhi ikaondoshwa ikapelekwa Juhfa. Mpaka sasa Juhfa watu hawakai. Hiyo sehemu mtume aliomba, mpaka sasa watu hawakai. Ukipita tu utaona hapa ni Juhfa, lakini ile mji haijakuwa mpaka sasa. Hii ni tatizo ya kwanza, hewa na anga. Shida ya pili ilikuwa ni shida ya maji. Watu wa Maka wamezoea maji mazuri, maji ya Zamzam, maji ya Zamzam. Na Madina hakuna mvua, hakuna bahari, hakuna mto, mto ni river. Visima wakinywa maji chungu, wamezoea maji ya Zamzam toka mdogo. Abubakar, Umar, Uthman wamezoea kunywa maji ya Zamzam, hasa maji wanaoshindwa kunywa. Lakini kulikuwa na kisima kilichokuwa katika mji wa Madina. Hiyo kisima Bi'r Ruma ndo ilikuwa na maji ambayo angalau maji yake ndo matamu peke yake. Watu wa Madina wamezoea, lakini watu wa Maka walishindwa kunywa maji ya Madina. Sasa hii kisima maji yake ndo matamu. Sasa hii kisima ikawa ina gharama nyingi, kwa sababu husemekana yule aliyekuwa kimiliki alikuwa ni Myahudi. Alipoona ya kwamba hawa ambao wanaotaka hii maji ni Waislamu, akawa yuwacharge maji kidogo for one gold piece, dhahabu, na watu hawawezi ku afford.
Na yeye akaona biashara. Baadhi ya riwaya ni Mwislamu ndio alikuwa na hiyo maji. Akajiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam mmoja Aufi, Ar-Rasul akamwambia, niuzie, sitaki bure, niuzie hii kisima na nitakupa pesa zako na utapata mto katika janna. Riwaya ulama wamekhtalifiana, nani aliyekuwa kimiliki Bi'ru Ruma, ni kisima ambacho kina maji matamu. Riwaya ni Myahudi, nyingine ni Mwislamu al-Auf. Tuanze na hii ya Auf, huyu Mwislamu alipojua akasema, ya Rasulullah, mimi hii ndo kipato changu, mimi sina income nyingine, hapa ndo unapata mimi na watoto wangu mali na pesa ya kula. Basi Rasul akamwambia sawa, Mwenyezi Mungu akubarikie. Uthman alipopata habari hiyo akamwendea akamwambia, nikupe pesa ngapi itakufaa na itakutosha wewe pamoja na watoto wako, na uweze kujiingiza katika biashara na uweze kununua watumwa na wafanyakazi. How much is enough for you? Akaitisha ile pesa akapewa pamoja na zaidi, naongeza na hii. Uthman ibn Affan akamwambia Rasulullah, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Rasulullah, nakuomba, ninaombi, mimi nitaleta hiyo kisima, je, nitapata na mimi zawadi ya janna kama vile ulivyomwahidi? Ambia Rasulullah. Rasulullah akamwambia naam, hiyo ofa pia kwako ipo. Ambia Rasulullah, hiyo kisima nimeleta, Waislamu wakunywa wanavyotaka. Riwaya ya pili ni Myahudi. Myahudi alikataa kuuza, lakini Uthman ibn Affan akamwambia tuingie partnership. Akampatia 35,000 gold piece. 35,000 gold piece. Leo itakuwa ngapi hizo? Tuseme 35,000 grams itakuwa ni 35 kg, sio? 35 kg dhahabu leo ni ngapi? Hadith wala haraj, hadith wala haraj. Basi akasema nipatie. Akaambia mimi sikupatii kwa sababu hapa mimi napata faida, lakini tuingie partnership. Yule Myahudi akasema, Uthman akasema sawa, partnership pia naridhia, akamkabidhi. Sasa huyu akafikiri Myahudi Uthman ameingia kwa ajili ya biashara. Uthman akawatangazia Waislamu, wakagawanya nusu, ambia siku moja yako, siku moja yangu, siku moja yako, siku moja yangu. Hasa Uthman akamwambia Waislamu, chukueni hiyo maji, kunyweni na muteke maji ya siku ngapi? Siku mbili. Hasa yule Myahudi akija kufungua duka yake asubuhi, hakuna mtu aja kununua, hakuna mtu aja kununua maji. Siku ya kwanza, mara ya pili, mpaka akauliza, mbona sina wateja? Kwani Uthman you charge less, ndio maana watu wote wanaenda kule. Akija Uthman yotoa bure, ambia wewe bwana uniharibia biashara. Ambia watakaje hiyo 50% pia niuzie. Akampatia mali nyingine. Yule Myahudi akatoka amefurahi. Akaenda kwa Rasul akasema, ya Rasulullah, hii ni ya Waislamu, ni ya Waislamu, wapatie. Ar-Rasul akamwombea akapata janna. Na wallahi hiyo kisima mpaka leo ipo na ina maji mpaka leo, na mimi hiyo kisima nimeiona na macho yangu. How many years ago? 1400 years ago. Mkienda Madina, si katika sehemu za ziara, lakini ulizeni Bi'r Uthman iko wapi? Iko karibu na Masjid Qiblatain, na ina maji mpaka sasa. Maji ukiangalia, masha Allah, ana thawabu kiasi gani? Allahu akbar. Ar-Rasul akafurahi, akafurahi. Alhamdulillah, Waislamu wedha ikawa nzuri, wakaishi vizuri Madina, Muhajirin wakapata maji, wakawa wanateka bure. Alhamdulillah, baraka juu ya baraka. Lakini pesa aliyotoa ni nani? Uthman ibn Affan. Huu ni wakupendwa au wakuchukiwa? Wakupendwa, radhiallahu anhu. Kumalizia, Uthman ibn Affan radhiallahu anhu akapata ilani kwamba Waislamu wanaitwa, twende sisi Muhajirin. Abu Sufyan ametoka Sham na kule Maka wametufukuza, Ikabidi tukimbie walivyotutesa na mali yetu wamechukua, wameenda kufanya nao biashara. Twendeni tukachukua hiyo mali. Hiyo ndio ikawa sababu ya vita vya Badr. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, Muhajirin na baadhi ya Ansar wakaenda wataka kuchukua ile mali ya Abu Sufyan, ngamia wamebeba mali nyingi. Abu Jahal wakasikia Abu Sufyan akatuma salamu, akamwambia enyi watu wa Maka, mali yenu imekuja kuvamiwa. Wakatoka Abu Jahal wakaja mpaka mji, wakakaribia. Baadaye Abu Sufyan akamwambia, alhamdulillah, nimeweza kuwahepa, nimepita kwa njia ya bahari, rudini. Abu Jahal akasema, la, hata kama tumesalimika mali yetu, lakini hawa Waislamu lazima tuwamalize. Ndio ikawa sababu ya vita vya Badr kutokezea, na ndani ya hiyo vita akauawa Uqba ibn Abi Mu'ayt pamoja na Abu Jahal na wengineo. Uthman radhiallahu anhu aliposikia tangazo hiyo ataka kwenda pamoja na Waislamu, Ar-Rasul akambakisha, akamwambia usiende, wewe bakia. Kwa nini? Nani anaweza jua sababu? Naam, ahsant. Kwa sababu mke wake Ruqayya binti Rasulillah alikuwa ni mgonjwa sana, alikuwa ni mgonjwa sana na maradhi. Ar-Rasul akamwambia, wewe kwa nia yako ni mmoja wetu, na anything ikipatikana katika vita vya Badr, wewe pia una fungu lako, lakini bakia, mimi ndo nimekupa ruhusa, bali nimekuamrisha, bakia umwangalie mke wako. Ruqayya kakaa akamwangalia, akamwangalia na kumtibu. Na Rasul akiwa yuja Madina, wamepata nguvu na kupata nusra. Ruqayya akafa, akaswaliwa, akazikwa. Sasa Rasuli waingia Makka, waingia Madina, wameshinda vita vya Badr, Allah amewapatia nusra. Maadui Abu Jahal na Uqba ibn Abi Mu'ayt na Shaiba na wote wameuawa, na Utba wote wameuawa. Nusra na furaha na maadui kuuawa. Akifika Madina, Uthman ametoka kaburini, ametoka kumwaga mchanga, ndio yonafiki. Akifika aona mwili wa Uthmani na mchanga nini, ambaye akaanza kulia. Ar-Rasul akamtuliza, ambia Rasulullah, binti yako mke wangu Ruqayya ameenda mbele ya haki. Huku Ar-Rasul afurahi, akifika tu yapata habari ya kufanya nini, ya kumhuzunisha. Na hivi ndio ilivyo dunia. Leo umefurahishwa, kesho utapata dhiki. Leo umefurahishwa, kesho utapata habari mbaya. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala asema, laqad khalaqna al-insana fi kabad. Maana kabad, ukitoka kwa shida waingia katika furaha, waingia katika shida. Kwa nini hali ya dunia ni hii? Kwa sababu hii si janna yetu, hii si janna yetu. Kwa sababu watu wengi if everything goes good wanamsahau Mwenyezi Mungu. Innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Mwenyezi Mungu baadhi yao wanawasifu radhu bil hayati dunya watma'annu biha. Basi ar-Rasul akamtuliza, na hapo Umar bin Khattab akamwona Uthman vile alivyo, na binti yake Hafsa hana mume, amefiliwa na mume wake, ameuawa katika vita vya Badr. Umar bin Khattab akasema, kwa nini nisiconnect Hafsa binti Umar al-Khattab na Uthman ibn Affan, ni wa connect waoane, huyu mke wake amekufa na huyu mume wake amekufa, tuwaunganishe. Uthman akajiwa na Umar. Umar akamwambia, mimi wallahi nakuonea uzito na naomba uonaje uchukue msichana wangu. Uthman akamwambia, saizi nina mambo mingi, si hata mambo ya kuoa sitaki, mambo ya kuoa siko tayari. Umar akamwendea Abubakar akamwambia, uonaje nikupe binti yangu Hafsa? Akamwambia Abubakar hakumjibu. Umar akasirika, mbona unijibu, mbona ni dharau wewe, mimi nakupa msichana wangu usemi kitu. Akaenda kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuwashtaki wote wawili.
Akamwambia Rasulullah, Umar, Uthman namwendea amefiliwa na mke, naambia wacha nikupe mke, akakataa. Abu Bakar ndo haswa hata hanijibu. Ar-Rasul akamwambia Umar, usiwe na wasiwasi, amma binti yako Hafsa Mwenyezi Mungu atampa mume bora kuliko Uthman. Amma Uthman Mwenyezi Mungu atampa mke bora kuliko Hafsa. Jawabu hivyo lilimfurahisha Umar. Haikuchukua muda, Umar akapata salamu, kuna mtu ataka kumuoa msichana wako. Nani? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hafsa. Uthman naye akapambiwa, akaitwa na Rasulullah, Ruqayya binti yangu amekufa na binti yangu mwingine Ummu Kulthum nataka nikupatie. Akaozeshwa na hapa akamuoa nani? Ummu Kulthum. Sawa. Haikuchukua muda wakaishi pamoja na Ummu Kulthum, na Ummu Kulthum naye akafanya nini? Akaaga. Alipokufa Ummu Kulthum, siku hiyo Ar-Rasul alikuwa yuko Madina, alihudhuria janaza. Alipokuwa yuaosha Umm Atiya, akimwosha Umm Kulthum binti yake wa pili, akachukua nguo yake ya akamwambia, chukua mfunge naye sanda msichana wangu nguo yangu. Akafungwa, akaletewa sanda, akafungiwa juu yake, akibebwa, akifikishwa kaburini. Ar-Rasul akamswalia. Akifika kaburini, ashuka Uthman, alishindwa kushuka kumpokea mke wake. Ar-Rasul akaambia, akatoa amri, akasema kama kuna mtu alistarehe na mke wake usiku asiingie kaburini kupokea maiti. Na hii ni katika adabu watu hawajui. Na Uthman alikuwa amelala na mke wake, hakujua kwamba asubuhi atafanya nini, hatakufa. Uthman radhiallahu anhu hakuingia katika kaburi. Sababu ni kwamba anayekuwa amestarehe na mke wake usiku, asubuhi hafai kuingia ndani ya kaburi kupokea maiti. Kuingia kuhudhuria janaza hamna tabu, lakini kushuka chini kupokea maiti na kumweka, kama wajua ulistarehe na mke wako jana, usiingie. Hii ni adabu ya janaza, nafikiri watu wengi hawajui. Kwa hivyo Uthman hakuingia, akapokewa, akazikwa, Mtume akamzika, akamwombea, akamtuliza Uthman. Ambia Uthman, ulikuwa mzuri kwa wasichana wangu, ulikuwa mzuri kwa Ruqayya, ulikuwa mzuri kwa Umm Kulthum. Wallahi ningekuwa na msichana watatu ningekupatia pia leo, lakini sina msichana mwingine wa kukupatia. Uthman akalia. Kuanzia siku hiyo Uthman akaitwa jina Dhunnurain, aliyepewa nuru mbili. Nuru mbili ni nani? Wasichana wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ruqayya na nani? Umm Kulthum. Ndio maana tukisema Uthman tusema Dhunnurain, aliyebebeshwa nuru mbili kutoka Allah jalla jalal. Rasul akamwambia, wallahi wallahi, ningekuwa na msichana wangu mwingine ningekupatia leo, lakini sina. Sasa hii yatuonesha nini? Kukaa na wake zetu vizuri. Yaani wewe ushai kumweka mke wako kisawasawa. Lau akifa mke wako, familia ya mke wasema la, usioe mwingine, tutakupa mwingine. Ama watasema alhamdulillah, alikuwa amemtesa, wacha msichana wetu akapumzike. Wewe utakuwa katika hali gani? Kila mtu anajijua, sio? Bali linsanu ala nafsihi basira. Lakini wewe waweza kufika daraja ukakaa na mke wako vizuri mpaka familia ya mke wako wasema na mashemeji zako wasema tuwatamani tukupatie msichana wa pili na msichana wa tatu. Na hii ndio khaira aliyokuwa nayo Uthman, Hakuwa mzuri kwa watu wa nje na kumtesa mke wake. Kama vile alivyokuwa mzuri nje, pia alikuwa mzuri katika boma lake. Mwenyezi Mungu atujalie, Mwenyezi Mungu atuwezeshe. Baada hapo ikaja tukio ya vita vya Uhud. Safari hii maadamu alikosa vita vya Badr, Uthman akasema vita vya Uhud siwezi kukosa. Akafunga safari akaenda. Lakini katika vita hivyo Uthman alifanya blanda moja kubwa sana, alifanya makosa. Tutajua katika darasa inayokuja inshallah. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin. Ahsantum wa jazakumullahu khairan. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilayk.